Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.
Tumekuja kuangalia maendeleo ya utekelezaji wa mradi unaotekelezwa na DAWASA, ambao utekelezaji huu ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, agizo alilolitoa wakati akifanya kampeni za urais. Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba kufikia tarehe 31 Disemba lazima tuhakikishe wananchi wa Kifuru na Kinyerezi. Katika ziara yetu tumepita, tumeona tanki ambalo litakuwa na lita milioni 2 ambalo ndilo litakalotumika kutawanya maji kupeleka maeneo hayo tunayozungumza. Ili tanki ni mradi wa Gongo la Mboto Kisarawe na litakwenda mpaka Banana. Mabomba atakayotoka hapa yataweza kutandikwa au kusambazwa mpaka Banana, na wote ambao watakuwa njiani hapa wataweza kupata maji. Lakini tukasema tusianzie tu hapa, tuangalie kwamba maji yanayokuja hapa baada ya tanki la maji kukamilika yanatoka wapi, tuwe na uhakika. Namshukuru sana jirani yangu, kaka yangu Mheshimiwa Evarist Ndikilo, mkuu wa mkoa wa Pwani, kunipa nafasi ya kwenda kuangalia tanki la Kisarawe ambalo ndio tanki lile linachukua lita milioni 6. Na sasa hivi tanki lile halijatumika kwa uwezo wake wote. Maji yale ambayo yatakuwa yanatoka katika tanki lile milioni 6 ndio yatakuja katika tanki hili mnaloliona hapa nyuma, ambalo lenyewe lina uwezo wa lita milioni 2 kwa siku. Matanki yote haya yamejengwa katika sehemu yenye muinuko kwa sababu tunatumia mseleleko ambayo itaweza kuhakikisha kwamba maji yanaenda kwa kasi kubwa. Na kufikia tarehe 31 Disemba, agizo la Mheshimiwa Rais limetekelezwa kikamilifu. Lakini sio hiyo tu, utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais katika kutekeleza bado kuna maeneo mengine ambayo yako nje ya maeneo ambayo Mheshimiwa Rais alitoa maagizo, nao watakuwa wamepata maji. Niwapongeze DAWASA. Na kitu kikubwa ni kwamba haya yote yanafanyika kwa kutumia fedha za mapato ya ndani. Na ujenzi katika kutandaza mabomba na zile distribution point nyingine wanazofanya, wanatumia utaratibu wa force account, au wanasema local fundi. Kwa hiyo unaona, pamoja na kutekeleza agizo lile kwa ajili ya kutatua kero ya maji safi na salama kwa wananchi wetu, vile vile wanatoa ajira kwa Tanzania, hasa wale wenye hali ya chini. Agizo langu kwenu, hakikisheni mnakamilisha kwa nguvu mlioanza nayo. Nafahamu mmeweka nguvu ya kutosha, na ikiwezekana tukamilishe agizo hili kabla ya muda huo. Jambo kubwa na la msingi, kwa sababu tumeona maeneo mengi tunatumia fedha zetu za ndani, niwaombe wananchi, niwaombe wakazi wa Dar es Salaam, vile vile wakazi wa mkoa wa Pwani kwa kaka yangu Ndikilo, kwanza tuhakikishe tunatumia maji haya kwa utaratibu mzuri. Kwa wakati tunapata maji, tufahamu kuna wananchi wenzetu vile vile hawana maji. Kwa hiyo tutumie maji haya vizuri kwa matumizi mazuri. Lakini la pili, tulipe bili zetu za maji. Kwa sababu kwa kulipa bili za maji ndio tunawapa uwezo wenzetu wa DAWASA kuweza kutekeleza miradi mingi. Na kama mnavyoona hata ule mradi wa lita milioni 6, tanki ya lita milioni 6 kwa siku limejengwa kutokana na mapato ya ndani. Ni kazi kubwa na nzuri, na mara zote nasema nawafahamu DAWASA hawa walipotoka na walipo. Lakini bado pamoja na kazi nzuri mnaofanya, bado tunahitaji tuhakikishe tunahudumia wananchi wengi zaidi, tunaondoa kero na changamoto ya maji. Sasa DAWASA, mpange utaratibu. Mnapopanga taratibu za utekelezaji wa miradi, ni vizuri basi mkapita maeneo yale kuna viongozi, mkawafahamisha kwamba tunatarajia ndani ya muda fulani tutaweza, mradi utakuwa umeshafika hapa. Kwa sababu kama wananchi hawajui, wanaweza kuwa na malalamiko, lakini kumbe mradi unaenda kwa hatua na mna mpango mzuri sana. Kwa hiyo ni vizuri wakajua kwamba mradi utapita wapi.
Na wananchi tunawaomba mtusaidie, hii miradi ni ya kwenu, muhakikishe kwamba miundombinu yote ya maji na miundombinu yote ya serikali, umeme, reli na vitu vingine mnaitunza, haiharibiwi, ili fedha zile ambazo zingetumika kufanywa karabati zitumike kwenda kutoa huduma sehemu nyingine. Na hata jeshi letu la polisi lisihangaike sasa kuhangaika na watu ambao wanahujumu miundombinu ya maji au umeme, wakati sisi wenyewe tupo. Hii ni miradi yetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.